Bwana sawa. Taarifa nyingine kwenye magazeti, ipo taarifa kwenye gazeti la Nipashe, nimeona pia jana kwenye mitandao. Kumbuka ule James Temba amezikwa jana kule Kilimanjaro baada ya kuagwa hapa Dar es Salaam juzi.
Ndio.
Jana tulizungumza kwa kirefu sana na tulisikia taarifa ya jeshi la polisi na nini kuhusiana na watu wanne watuhumiwa wanaokamatwa. Lakini jana mwili ukasafirishwa, juzi ukasafirishwa, jana umezikwa kule mkoani Kilimanjaro. Sasa taarifa mpya ambayo imehuzunisha watu wengi sana ni kuhusiana na kifo cha mwanamke mwingine, mwanamke aliyefariki akiwa msibani pale kwa James Temba.
Ndio.
Lea Kiwelu, huyu ana miaka 53, amefariki dunia akiwa nyumbani kwa familia ya James Temba kufuatia mshtuko aliopata baada ya taarifa za kusikitisha za mauaji ya kijana huyo aliyeripotiwa kuuawa na mwili wake kukutwa bila kichwa. Akizungumza kwenye tukio hilo, mtoto wa marehemu Lightness Ngowi amesema tukio hilo limetokea katika kijiji cha Makupa wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo Lea alikuwa miongoni mwa waombolezaji waliokuwa wakiendelea na maandalizi ya msiba huo. Ameshindwa kuvumilia na yeye imemtokea hiyo ya kumtokea.
Sijamsikia hata akisema kichwa, sijamsikia hata akisema pressure, sijamsikia wala hata nini.
Labda mama alipopata taarifa za huu msiba wa James, labda yeye aliongea nini kama wewe ulisikia au alikuwa anawashirikisha ndugu zake?
Mama kwanza ile siku alipopata msiba tu, mimi siku nilikuwa siku ya Jumamosi nilifika Kioloni. Nikamwambia huko juu kuna nini? Nilikuwa sijui hata basi sijapata hizo habari. Nikamwambia hamna chochote. Akaniambia kabisa. Una uhakika? Nikamwambia mama sijui bwana, hamna chochote. Akaniambia kuna msiba mkubwa sana. Nikamwambia msiba wa nani? Akaniambia James, mtoto wa fulani amefariki. Mama alikuwa amechoka kweli. Alichoka kupitia ule msiba. Na hata jana wanaposema kwamba alienda msibani, alipofika msibani alikuwa analia akasema, hivi kweli na yeye ana mtoto wa kiume mmoja, Kelvin wangu ndo aletwe bila kichwa, si nitakufa na mimi tu jamani. Wanaposema pale msibani alilia sana, alipofika msibani alilia. Na hata mchana niliposhuka sokoni nilimkuta bado mama yuko kwenye mzinga. Akananiambia, jamani, kijana ni mdogo sana, amekufa. Jamani, sisi akaongea kweli analia. Nikamwambia mama, subiri kwanza azikwe tu, mambo mengine yatafuata.
Sikia, alishindwa kuibeba. Ni ngumu. Jana tulikuwa tukizungumza hapa na mtaalamu wa saikolojia, tulikuwa namuuliza hayo hayo kwamba matukio kama haya, misiba ipo, lakini kuna misiba kama huu, kuna jinsi kichwani hauingii, yani kiulazimisha hauingii.
Ndio.
Ndo hii madhara yake ndo haya. Huyu kwa simulizi ya huyu mtoto inaonekana tangu siku ya kwanza kabisa alikuwa alimuingii na alikuwa akijilinganisha yeye na yeye na mtoto wa kiume, kwa kujilinganisha kwamba hivi siku ikinitokea mimi nitakuwa kwenye hali gani?
Nitakuwa kwenye hali gani?
Kwa hiyo akajaribu kuiunganisha hiyo, nadhani imemuingia kichwani. Hataki kujua chanzo sana ni ugonjwa gani, lakini pressure au nini, lakini kwa mujibu wa mtoto anasema halikuwa hata halalamiki kwamba anauma kichwa na wala hakuwa mtu mgonjwa. Kwa hiyo hizi taarifa ndo zimemfanya akashindwa kuhimili na kujikuta kwenye hali hiyo. James amezikwa na sisi tunaendelea kusubiria taarifa kutoka jeshi la polisi kuona wale ambao walikamatwa kama watuhumiwa na vielelezo ambavyo walikamatwa navyo na wengine ambao uchunguzi unaendelea, nini ambacho kitaamuliwa, nini kitatokea kwenye hayo.
Ndio.
Wewe endelea kutuandikia maoni yako kupitia 0683 80 29 66. Tunarudi.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill.
Kulingana na namna anavyosikia ndani yake kaumia kiasi gani. Kwa sababu kumlazimisha mtu kusamehe hakumsaidii yeye kutoa msamaha. Msamaha ni mchakato unaoanza kwa kujua ni kwa nini mimi nikusamehe Yusta.
Tunajua una pilika pilika nyingi sasa.
Bima kuna ziko za aina mbili nimwambia, kuna hizi za conventional insurance na kuna za sharia compliant.
Yes.
Sawa? Hizi za conventional ukikatia bima ni mkataba unaokulinda janga likitokea. Lisipotokea hautarejeshewa chochote.
Ni conventional.
Conventional hiyo.
Hiyo ni conventional. Lakini hizi ndio maana kwenye Uislamu tunasema kwamba hizi bima ni haramu, ni kama kamala.
Hasa kwenye sharia compliant yenyewe iko tofauti.
Mm. Mm.
Yani yenyewe kwamba ikitokea umekata bima yako ya vitu vyako vya thamani ya milioni 200, ikitokea haujapata janga, basi kuna kiasi kidogo cha pesa kinarudishwa tena kwako.
Mm. Mm, okay.
Sawa, sio chote, kwa sababu bima tunasema kwamba ni watu wengi wanachangia kwenye mfuko mmoja kwa ajili ya kumrejesha mtu au watu ikitokea wamepata
Mm.
Majanga.
majanga.
Yes.
Kwa hiyo kama wewe hukudai kabisa ndani ya mwaka kwenye sharia compliant insurance, kuna kiasi kidogo unarejeshewa bana, tulitumia kiasi chako kidogo kuwarejesha watu wengine ambao walipata majanga, lakini sasa na wewe pia hatujakusahau, kuna kiasi chako kidogo hiki hapo unaweza ukakitumia kwa ajili ya bima ya mwaka unaofuata, au kama ukichukua, inategemeana na kampuni ya bima ya Takaful
Utapata kiasi kidogo.
Oh.
Yeye imekaa vizuri sana.
uliyoingia nayo.
Asante kwa kuendelea kuwa na sisi na kutufuatilia kupitia platforms mbalimbali tunakopatikana, tukiwa tupo live kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio. Nenda andika maoni yako hapo, lakini pia tukiwa tunapatikana live kwenye ukurasa wetu wa Facebook na maeneo mengine tunakopatikana kusikika vizuri kabisa. Nikukumbushe kwamba wewe ambaye unanisikiliza kwa sasa, inawezekana hapo unapokaa pakatokea majanga mbalimbali kama ya moto na mengine. Sasa usiwe na wasiwasi, kwa sababu shirika la bima la taifa NIC Insurance limekuletea bima ya Linda Mjengo. Hii ni bima ya mali inayolinda jengo, nyumba au miundo mbinu ya biashara kutokana na hatari kama moto, maporomoko ya mvua au mafuriko, uharibifu wa mali kutoka kwa wizi au uharibifu wa dharura, majanga mengine ya asili au ya kibinadamu. Sasa bima hii inahusisha pia ujumuishaji wa mali za ndani ya jengo kama samani, vifaa vya ofisi na vifaa vya kibiashara. Kuipata bima hii ni rahisi mno kuliko unavyofikiri, kwa sababu unachotakiwa kufanya wewe ni kudownload application ya NIC Kiganjani kwenye simu yako, kisha unaweza kujiunga nayo moja kwa moja. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukapiga namba hii ya NIC Insurance kupitia namba ya simu ya bure kabisa ambayo ni 0800 11 00 41, 0800 11 00 41, au tuandikie kupitia info@nicinsurance.go.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima. Karibu tuhitimishe wino mzito, na magazeti yameandika mengi ikiwemo nauli za panda mara tatu, bajaji za piku daladala. Gazeti la Nipashe limeandika nauli mara tatu, bajaji za piku daladala.
Daladala, ndio.
Dr. Mwigulu aanika mikakati ya serikali, asisitiza mafuta yatapatikana. Tumeshaizungumza hiyo. Lakini kamati kuu ya CCM ilikutana. Kwenye picha nimeiona hapa, na wataalamu wa masuala ya ubashiri naona huko mtandaoni wakijaribu kuonyesha kwamba huenda sasa, huu ni ubashiri, sio taarifa rasmi, huenda kuna badiliko linaweza likatokea ndani ya chama.
Ndio. Mm. So, Ah.
Wataalamu wa masuala ya ubashiri, si ambao tunakesha mitandaoni, huwa tunasoma tabia za mitandao.
Mm.
Pia kuna wakati mitandao inaanza kuhisi mambo, inaanza kutrendisha vitu.
Kutrendisha vitu.
Sasa sisi huwa tunaishi na hivyo vitu kwa tahadhari kubwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mitandaoni huko kuna hizo, hakuna chanzo chochote, lakini mitandaoni huko
Mm. Conspiracy.
umetumia neno nzuri sana, hisia za watu ambazo hazina uthibitisho zimekuwa zikieleza hivi.
Nadharia, hisia, na uwezi kuthibitisha mahali popote.
Huwezi kuthibitisha popote, na sisi hatupo tayari kuthibitisha na hatupo kwenye hilo, tunazikanusha, lakini mitandao inasema. Chanzo cha mitandao siku hizi kimekuwa kama kisingizia, unakuwa umemaliza kwamba mitandao ndio inaeleza. Nani kaandika mtandaoni hatusemi, ila mitandao inasema.
Mm.
Kwa kamati kuu ilikutana na watu wanajaribu kuhisia hisia walioyajadili. Sisi na wewe hatukuwa kwenye kamati kuu, kwa hiyo hatuna cha kukuambia. Wewe subiria tu, kama kuna mageuzi utaambiwa.
Mm.
Ndio eh?
Kabisa.
Marufuku mume kumfukuza mke kwenye nyumba ya ndoa, serikali imesema.
Marufuku?
Mume kumfukuza mke kwenye nyumba ya ndoa.
Ah, safi. Mm.
Hii ni taarifa ambayo naibu waziri wa Katiba na Sheria Zainab Katimba amesema sheria hazimruhusu mume kumfukuza mke katika nyumba walioijenga wakiwa kwenye ndoa, shauri la talaka likiwa linaendelea.
Ah.
Unajua watu wengi mmekuwa wakati mmeshaparaganyika, mmeshaumizana sana, wakati mnashughulikia talaka, mume anaanza kumtoa mke mapema kwamba Kakae kwenu wakati nashughulikia talaka.
Ah. Mm. Talaka.
Au wakati tuko mahakamani tunagawana ya mambo.
Alafu ubaya mwingine anaitwa mwanamke mwenzako mwingine.
Wakati tunashughulikia talaka wewe mwenzako anaanza urithi. Kaeni hapo hapo kwa mujibu wa serikali.
Sasa mtakaaje alafu mmegombana?
Nyumba sina vyumba vitatu, gawaneni.
Unajua
Unamwekea mlango wake anatokea kule, unatokea.
paka talaka rafiki yangu hapo ndoa tena nini? Paka kwenda kugawana mahakamani.
Hata kama mshakubaliana kwamba jamani mwezi huu tunashughulikia talaka, sisi na wewe tushamaliza, lakini sasa imebakia tu karatasi tu tusaini pale tuondoke. Unatakiwa ukae naye ndani.
Mimi kuna familia naijua kabisa. Nyumba moja afu kajengwa ukuta.
Wakagawana.
Yani si nyumba moja lakini ukajengwa ukuta. Kwa mmoja anaingia kwa mlango wa mbele, mwingine anaingia mlango wa nyuma. Nyumba hii
Mtauana siku siku mtaviziana.
hamna, maisha yanaendelea.
Kila mtu anakuja kivyake.
Kila mtu anakuja kivyake.
Kwa hiyo mume anaweza naye akaamua akasogeza mwingine, ukawa unasikia kwa mbali. Mke akifanya hivyo wanaume utakubali?
Na mwanamke naye anakuja.
Nasema na mimi bana, haki yangu ya msingi hapa mimi nitafute. Tayari kweli kweli. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ya naibu waziri jana amesema, wakati unagombana gombana na mkeo mnatafuta talaka na nini, usimfukuze, kaa naye wakati mnashughulikia hayo mambo. Hizo ndo taarifa bana. Mengine mengi yaliyopo kwenye magazeti. Jana Wizara ya Elimu imekuwa na bajeti yake, tutakuja kuizungumza vizuri baadaye na kuangazia imejibu vipi masuala kadhaa, wabunge michango yao pia, sekta muhimu kweli kweli kwenye ukuaji wa taifa ni elimu. Tutakuja kuizungumza baadaye vizuri tu kutokea hapa hapa kwenye Super Breakfast ya EastAfricaRadio. Uendelea kutuandikia maoni yako kupitia 0683 80 29 66. Asante sana kwa wale ambao mnafanya hivyo. Huyu anasema hivi, hawa wafanya biashara wanayo faida, wanapata faida. Mzee Mgaza wa Maramba, sijakuelewa vizuri. Hamisi yuko Ititi Manguna anasema tuko pamoja, asante pia. Uwesu nimekuona, Uwesu Mtuhi wa Manyamba, na wapa pole wafiwa wote, Mungu awape subira kipindi hiki kigumu kwao, safari ya wote waja wa alam mbele yetu nyuma yetu nyuma yake. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, ameandika hivyo. Lakini fundi vingamuzi Haji Muhammad wa Maramba Tanga, binadamu wa sasa wamekuwa wakatili na hatari kuliko simba na chui, Mungu tusaidie sisi na vizazi vyetu, ameandika hivyo ujumbe wake. Na wengine ambao mmefanya hivyo, nawapa pole familia ya Temba kwa msiba, kwa unyama uliotokea, ila ametuhumu hapo sasa. Usilete ukabila kwenye masuala ya serious kama haya ndugu yangu, nitakukemea hapa kwa lugha nzito nzito kweli kweli. Mwalimu Maulilo kutoka jijini Mwanza anasema anatufuatilia bana. Tukirudi itakuwa ni muda wa lenzi. Kaa na sisi na maoni yako pia kwenye ukurasa wa YouTube na yao, na tutakuja kuyasoma.
Wino mzito umeletwa kwako na NIC Insurance. NIC Insurance. Super Breakfast. Wengine wanaanza asubuhi, wengine tunaanza usiku.
Wengine tupo makazini, yote ni fresh tu. Sasa bana, inawezekana unawaza sana hapo unapokaa, huenda pakatokea majanga mbalimbali kama ya moto na mengine. Sasa shirika la bima la taifa NIC Insurance limekuletea bima ya Linda Mjengo. Hii ni bima ya mali inayolinda jengo, nyumba au miundombinu ya biashara kutokana na hatari zake. Sasa majanga kama moto, maporomoko ya mvua na mafuriko, uharibifu wa mali kutoka kwa wizi au uharibifu wa dharura, majanga mengine ya asili au ya kibinadamu, yote hayo yanahusishwa kwenye bima hii ya Linda Mjengo. Bima hii inahusisha pia ujumuishaji wa mali za ndani ya jengo kama samani, vifaa vya ofisi na vifaa vya kibiashara. Kuipata bima hii ni rahisi sana, unatakiwa kudownload tu application ya NIC Insurance kwenye simu yako, kisha unaweza kujiunga nayo moja kwa moja. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hii hapa NIC Insurance kupitia namba ya simu ya bure ya 0800 11 0041, 0800 11 00 41, au tuandikie kupitia info@nicinsurance.go.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima. Karibu kwenye Wino Mzito, muda wa kutazama nini ambacho kimejiri, kimeandikwa na kimezungumzwa kwa wingi kweli kweli kwenye magazeti, mitandaoni na maeneo mengine ambapo taarifa mbalimbali zimekuwa zikipatikana.
Ndio mchungwe Sasa jana serikali imeeleza kuwa inaendelea ama imeendelea kuchukua hatua mbalimbali kuhakikisha bidhaa ya nishati ya mafuta inaendelea kupatikana kwa gharama nafuu na kupunguza athari za vita ya Mashariki ya Kati ambazo zimeathiri uchumi wa dunia kwa sasa.
Kabisa kabisa.
Jana kwa toka hapo kidogo sema ngoja kapate chakula. Sasa usafiri wa haraka haraka boda boda. Pigia rafiki yangu wa boda boda hapa aje. Nilikuwa na shilingi 2000. Nishazoea hapa buku. Naambia basi nipe buku kabisa, afu tuondoke. Naambia buku jero mjomba. Hapo kwenda pale. Nasema vita imefika Mikocheni.
Kwa hiyo utakabuku kabisa.
Sasa hizi ni buku jero sasa hizi 1500. Kwa hiyo sasa hizi narudi 500 tu kwenye 2000 yako. Nasema tayari vita iko Mikocheni hapo.
Imekufikia Mikocheni.
Sasa jana akijibu swali la mbunge wa viti maalum mkoani Dar es Salaam Janet Mahawanga, Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba alisema serikali imefanikiwa kudhibiti ongezeko la bei ya mafuta, bidhaa muhimu pamoja na gharama za usafiri kupitia mikakati ya kiuchumi na usimamizi wa soko. Huyo hapa waziri mkuu. Na jana hapa nilizungumza nikasema katika kitu ambacho inabidi tukiombe kisitokee ni uhaba wa bidhaa. Yani uhaba wa mafuta. Iendelee kuwepo, bei iendelee kucheza hapo, lakini isitokee siku yakawa hayapatikani. Hapo ndio janga linapoanzia Sasa waziri mkuu huyu hapa akituhakikishia kwamba mafuta hayataadimika, yapo, sio na wasiwasi.
kabisa.
Sio na wasiwasi, mafuta hayataadimika, yapo ya kutosha, na serikali inaendelea kupambana yaendelee kuwepo.
Ni kweli kufuatia mambo yanayotokea Mashariki ya Kati kumekuwepo na madhara hasi kwenye uchumi, na si tu kwa Tanzania, Mheshimiwa Spika, ni kwa dunia nzima. Nchi zote duniani zinapata madhara haya. Nchi zilizopo kwenye eneo la mapigano, nchi zinazoshiriki kwenye mapigano, lakini na nchi zingine zote ikiwemo Tanzania ambayo ina sera yake ya kutokufungamana na upande wote. Mheshimiwa Spika, katika madhara hayo kumekuwepo na kupanda kwa masuala ya bei za mafuta, kupanda kwa gharama za bima, kupanda kwa mnyororo mzima wa distribution, wa mgawanyo wa ugavi, lakini pia kumekuwepo na mashaka ya uwezekano wa kuadimika kwa bidhaa zenyewe katika nchi mbalimbali. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuchukua hatua kama nilivyowahi kusema, na Mheshimiwa Waziri wa Kisekta amewahi kuisemea pia katika sehemu mbalimbali ya maelezo, ni kwamba serikali kwanza imefanya tathmini ya kina kujua ukubwa wa tatizo, madhara ambayo yanajitokeza sekta zetu za kiuchumi, lakini la pili, hatua ambazo zinafaa kuchukuliwa ili kuweza kuhakikisha kwamba madhara hayawi makubwa zaidi, pamoja na kwamba Mheshimiwa Spika, ni kweli madhara yatakuwepo, na Tanzania sio kisiwa. Mheshimiwa Spika, hatua ya kwanza ambayo serikali imechukua ni ya kuhakikisha kwamba bidhaa hii haiadimiki. Mheshimiwa Spika, zipo nchi ambazo tayari matatizo yameshajitokeza ya bidhaa hiyo kuadimika, kwamba hata kama una fedha haupati mafuta. Serikali imeweka mkakati kuhakikisha la kwanza, bidhaa hii ya mafuta haiadimiki. Lakini la pili ambayo serikali imechukua hatua ni kufanya masuala ya ruzuku ambayo tayari kuna taratibu za namna ya kutekeleza zoezi hilo la ruzuku, ambapo zimekuwepo njia nyingi nyingi ambazo zinatumika kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tunapunguza makali ya kupanda ya madhara yanayotokana na kile kinachoendelea kule Mashariki ya Kati. Lakini si hilo tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatumia uzoefu tuliofanya jambo la aina hili lilipotokea pale palipokuwepo na mzozo kule Mashariki, Ulaya ya Mashariki, lilitokea jambo lililoleta madhara kama haya. Serikali iliendelea kutoa ruzuku kwa namna mbalimbali za
Huyo ni Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Lameck Nchemba akizungumza jana akihakikishia umma kwamba mafuta hayataadimika. Serikali inapambania hilo. Sema yapo mataifa ambayo yameanza kupitia uadimikaji
Kipindi hapo waziri mkuu anazungumza Mtei, ukisikiliza moja ya nukuu maarufu ya Aliko Dangote, anasema hivi: "Energy security is no longer option, it is the foundation of economic stability." Anasema Aliko Dangote.
Ndio.
Na hii ni nukuu ambayo ilinukuliwa katika kikao ambacho alialikwa pale nchini Kenya. Viongozi wengi walikuwa wapo, na unafahamu Aliko Dangote na mpango wa kujaribu kujenga hiyo miundombinu ya mafuta. Sasa hivi usalama wa taifa nao umekuwa ukijikita kwenye nishati. Na tunachojifunza duniani ni kwamba watu ambao wanamiliki hizi rasilimali za kimkakati kwao imekuwa kama ni turufu. Sasa katika kuangalia maslahi ya msingi katika jamii zote za Kiafrika, nafikiri sasa tuanze kufikiri sasa kwa namna gani mahali ambapo mafuta yapo, jumuiya kwa mfano za kikanda zinaweza zikaweka nguvu. Kwa mfano nimependa bomba la mafuta kwa mfano kutoka Hoima Uganda mpaka Tanga.
Mpaka Tanga.
Maana ni kwamba inaenda kusaidia kutumia nafasi ya kijiografia, ushirikiano na nchi, ili mwisho wa siku nchi za Afrika Mashariki ziweze kufaidika. Na mafuta mbalimbali ambayo kimsingi yapo, kwa mfano Nigeria, yapo Angola, Zambia. Kwa sasa kama vile ambavyo anaposema Aliko Dangote kwamba energy security is a foundation and it is not an option sasa hivi, kwamba lazima dunia sasa hivi iweze kuwaza, kwa sababu kinachoonekana kama hii hali ya Mashariki ya Kati itaendelea kuwa hivyo inavyoendelea, maana athari zitakuwa ni kubwa zaidi. Lakini je, mafuta sehemu nyingine yapo au yapo? Kwa hiyo yaanze kufanyia mkakati mwisho wa siku. Sasa kumbuka hii mitifuano ya kijiografia huwa inakuja na inarudi. Tumesema mwanzo wa uchambuzi kwamba kwa sababu maslahi ya pande zote mbili hayajaweza kufikiwa. Kwa maana ni kwamba kuna siku moja watu hao wanaweza wakaendelea kupigana au vita vikarudi tena katika nchi za kikanda.
Katika hayo yanayotajwa kuwa ni athari, nimeona pia kwenye gazeti la Mwananchi wameweka nauli za boti Dar Zanzibar zimepanda kutoka shilingi 35,000 mpaka shilingi 40,000, imeongezeka shilingi 5,000 nzima.
Chukua 5,000.
Hii ni kwa mujibu wa mamlaka ya usafiri wa baharini Zanzibar ZMA. Sema imetoka shilingi 35,000 kwa daraja la kawaida la chini lile, ilikuwa 35 mpaka 40,000 kwenda Zanzibar.
Mpaka 40,000
Wameandika hapo ni athari za kupanda kwa bei ya mafuta.
Ya mafuta. Ya maana sasa ukitaka kwenda na kurudi daraja kawaida uwe na shilingi 80,000.
Kwa hiyo jana kuna kinywaji napenda sana kununua. Jana nimeenda nimekuta imeongezeka 200.
Mimi leo nimekuja naona Konda amechukua maneno yangu. Nikasema mbona ni hapo tu.
Kwa hiyo vita ipo. Vita tunayo kwenye maisha yetu.
Na tulisema hapa.
Vita tunayo kwenye maisha yetu. Tuendelee kuishi nayo, lakini tuendelee kuomba, na hata Mheshimiwa Rais alisisitiza kwamba muhimu kwenye hili ni kutamani au kuomba wale jamaa wamalizane. Wakimalizana walau kwa waga bei ya mafuta kushuka huwa inakuwa ni mchakato mrefu, lakini huwa unakuwa ni mchakato mrefu kushusha bidhaa nyingine, lakini naamini mambo yakirudi kawaida basi kuna sehemu zinaweza zikaanza kulegea. Lakini kwa sasa kwa kweli tunachokipitia ndio hicho, na tusilalamike kwa sababu sio sisi.
Kabisa. Hauwezi kumlaumu mtu hapo.
Hakuna muhusika.
Wote tumekuta ni waanga.
Wote ni waanga.